Ibraah ameamua kumchana Rayvanny kupitia peji yake ya Instagram. Hii ni posti ambayo amekwisha ifuta sasa hivi. Ukienda hautakutana nayo, lakini kwa bahati nzuri mimi nilibahatika kui-screenshot mapema sana wakati ambapo ameiweka. Sasa aliweka chati hizi za DM kupitia Instagram ambapo inaonekana Rayvanny alikuwa akichati na huyu nimeangalia hizi chat naona kabisa huyu ni mtoto wa kike. Kwa hiki ambacho nimekisoma hapa nimegundua kwamba ni mtoto wa kike. Na nilichokigundua ni kwamba Rayvanny inaonekana anafahamiana naye huyu bidada na Ibraah naye pia anafahamiana na huyu bidada. Na unajua huwezi ukapata tu chat za mtu ama chat za watu kama wewe huna access ya kuingia kwenye hiyo account husika ama kufahamiana na muhusika akutumie. Kwa kinachoonekana ni kwamba Ibraah ametumiwa hizi chat na huyo bidada. Sasa unafahamu kuna ule utaratibu ambao watoto wa kike na watoto wa kiume, of course mashabiki in general, huwa wanapenda kujirekodi ngoma za wasanii wakiwa wanasikiliza na nini, wanaposti huko Instagram, wanawatag wasanii na mambo kama hayo. Inaonekana sasa huyu bidada alijirekodi akiwa anasikiliza ama kucheza wimbo wa Ibraah na akaposti kwenye peji yake ya Instagram, kwa sababu kwa hizi chat inaonekana kwamba Rayvanny alikuwa na complain kwa nini pengine unamposti huyu ama unaposti nyimbo zake na nini. Mwanzoni hapa unaona ameandika mkali. So hizi ni chat za muda inaonekana, lakini hapa chini sasa inaonekana Rayvanny alikuwa anajibu Insta story ya huyu bidada, yani ile video ambayo ameiposti kwenye Insta story. Unajua tuna mashabiki ama mtu ambaye anakufollow anaweza kaja ka reply ama kuweka comment kwenye hiyo video, na hiyo comment haiwezi kuonekana public, ni wewe peke yako ambaye unaweza kaiona kupitia DM. So Rayvanny akamwandikia ndio nini, alafu hapa chini akaandika tusi, and then huyu dada akaandika si nyimbo tu. Rayvanny akamwambia na kuunfollow soon. Huyu dada akamwambia no bana. Unaona, na kwa kile ambacho kimetokea hapa inaonekana tayari Rayvanny pengine baada ya kuandika hivyo alikuwa amesha unfollow tayari, kwa sababu nilikuwa nasoma hapa juu anasema you don't follow each other on Instagram, you both follow huyu hapa amemtaja chini, kwa maana kwamba watu wawili wanamfollow huyu hapa, lakini inaonekana huyu dada ndo dada akamfollow Rayvanny, la Rayvanny amesha unfollow, yani hamfollow tena, au sio? Sasa Ibraah ameweka hizi chat kwenye page yake ya Instagram na aliandika ni ujinga nyau, usifanye hivi, imba tu vizuri na wewe watakuposti. Sasa ndo maana anasema kwamba nimegundua kuwa hapa kilichokuwa kinalalamikiwa ni huyu bidada ambaye alikuwa anasikiliza wimbo wa Ibraah. So it's either Ibraah, sijui, yani mtu wa Konde Gang, kwa sababu inawezekana pia hizi ni chat labda huyu dada alikuwa anaimba wimbo wa Harmonize, maybe Rayvanny akaja kucomplain hapa. Kwa hiki ambacho Ibraah anataka kutuaminisha hapa ni kwamba ulikuwa unasikilizwa wimbo kutoka upande huu wa Konde Gang. So ni wimbo wa Ibraah ama wa mtu yeyote ambaye anatokea upande huu wa Konde Music Worldwide. Kwa hiyo Rayvanny akawa ana complain ni ndo nini hiyo na kuunfollow sasa hivi, alafu akatusi hapo na nini. So huyu dada akamwambia si ni nyimbo tu jamani. Unaona? Na baada ya hapo inaonekana kabisa Rayvanny amesha unfollow huyu dada. So Ibraah ameziweka hizi chat kwenye page yake ya Instagram na kuandika hayo ambayo umeyasikia, akisema kwamba imba tu vizuri, alafu kwanza ametumia neno la kukejeli hapo nyau. Unajua Rayvanny anajiita chui, lakini Ibraah hapa amemshusha na kumuita nyau. Unaona? Kwa hiyo ni namna ambavyo mambo kama haya yamekuwa yakitokea huko mtandaoni, lakini ndio hivyo, Ibraah sasa hivi amezifuta hizo kwenye page yake ya Instagram, huwezi ukaziona, lakini hapa nimekuwekea, hopefully umeweza kuziona na umeona hicho ambacho alikiandika. Utafahamu issue ya Ibraah kumjibu Rayvanny haijaanza leo. Tangu kipindi kile alivyotokea yale maswala ya Kajala na nini, Rayvanny kuandika kile ambacho alikiandika kwa Harmonize, Ibraah kaja akatoa diss track akisema hayakuhusu. Aliandika mengi sana humu ndani. Kwa hiyo mara nyingi sana imekuwa ikionekana labda kuna chochote kile ambacho Rayvanny amekifanya kikawa ni kibaya ama kinatafsiriwa vibaya kwa Harmonize, basi Ibraah anakuja mbele kumkingia kifua bosi wake ama kaka yake na kumjibia. Sasa hii post by the way ameiweka wakati ambapo tayari, kama umesikiliza story hiyo niliyokuwekea hapo nyuma, ilikuwa ni wakati ambapo Rayvanny ameshaziweka zile posti zake akisema kwamba mwambieni huyo mwalimu wenu kuwa mimi ndio lecture. Kwa hiyo naamini hata Ibraah aliposti hii kitu baada ya kuona kile ambacho Rayvanny amekiposti ni kama dongo kwa bosi wake. So yeye amekuja hapa kumkingia kifua bosi wake na kuweka vitu kama hivyo ambavyo ndani ya muda mfupi amekuja kuvifuta, havipo tena. Utakumbuka kuna kipindi Harmonize alimkanya Ibraah akisema kwamba msigombane. Nakumbuka Ibraah aliandika kitu hicho ambacho wengi waliona kama ilikuwa ni dongo kwa Rayvanny na nini. Harmonize akaja, no, msigombane, nyinyi ni vijana wa Kitanzania. Aliandika maneno fulani mengi mengi tu kama kumpa ushauri Ibraah. So pengine hata hii sababu ya kuifuta hii post inawezekana maybe baada ya Harmonize kuiona Akamwambia hebu itoe bwana, usiweke vitu kama hivyo na nini. Na ndio maana Ibraah maybe ameamua kuishusha hii post kwa sababu aliweka na ndani ya muda mfupi sana imeweza kuondolewa kwenye peji yake ya Instagram. Sasa hivi ukienda hautaweza kuiona tena. Nilikuwa nataka nione reaction ya mashabiki lakini haitawezekana. So nitapenda pia nione hapo chini kwenye sehemu ya comments wewe unaichukuliaje hii, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kama ambavyo nimekueleza. Ibraah amekuwa ni mtu wa hivyo, ikionekana pengine Ray amefanya kitu ambacho kinaonekana ni kama dongo kwa Harmonize, basi yeye anakuja na kumkingia kifua Harmonize, ataandika chochote kile kama sehemu tu ya kumjibu Rayvanny. Kwa hiyo na hii ameifanya hivyo baada ya Rayvanny kama ambavyo nimekueleza kuweka kile ambacho amekiandika, akiweka show yake akisema kwamba mwambieni huyo mwalimu wenu mimi ndo lecture. Lakini kama haitoshi pia meneja wake msaidizi Robi naye amekwenda kuandika kitu kama hicho hicho, akisema kwamba mwambieni huyo mwalimu wenu wa vidudu, Rayvanny ndo lecture, mwalimu wa chuo kikuu. So ni madongo ambayo waliyaweka na Ibraah ni kama hapa ameamua kuja kujibu kwa style kama hii. So niambie hapo kwenye sehemu ya comments unachukuliaje haya yote. Kwanza hizi chat ambazo Ibraah ameziweka na hicho ambacho kimeandikwa kwenye hizo chat. Nitapenda nisome comment yako hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini nikukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Unafahamu huko kuna vitu vingi ambavyo tunaviweka na huwa haviji hapa YouTube. So make sure unakwenda huko kwa ajili ya kuendelea kupata updates nyingine nyingi sana kutokea SNS au Simulizi na Sauti. Lakini pia kama hujasubscribe hapa kwenye YouTube channel yetu, make sure unafanya hivyo ili usiwe unapishana na taarifa kama hizi.